Habari, nikukaribishe na karibu katika chaneli yako nzuri kabisa ya Savey TV ambayo inakupa habari za kila siku za ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa habari iliyotufikia hivi punde ni kuhusiana na wabunge zaidi ya 50 waliokuwa wakisafiri kwa basi kutoka Dodoma kwenda nchini Kenya kushiriki michezo wamepata ajali eneo la Mbande mkoani Dodoma. Wabunge kadhaa wamepata majeraha ya mwili kutokana na ajali hiyo. Na imeelezwa kuwa basi hilo la bunge lilikuwa katika mwendo wa kawaida kabisa. Ilikutana na changamoto ya gari jingine lililokuwa limeangusha mizigo barabarani, na wakati dereva akijaribu kukwepa mizigo hiyo, ndipo basi hilo lilipata changamoto ya kuelekea polini na kuacha njia. Mashuhuda wa ajali hiyo wamesema kwamba miongoni mwa wabunge waliojeruhiwa ni pamoja na mbunge wa Kalenga Jackson Kiswaga, mbunge wa Iringa mjini Jessica Masambatavangu, mbunge wa viti maalum Chadema Grace Tendega. Shuhuda huyo alisema basi lililopata ajali ni moja kati ya mabasi manne ya Shabiby yaliyokuwa yanawasafirisha kwenda kwenye mashindano ya wabunge ya Afrika Mashariki Mombasa, Kenya. Amesema kuwa ajali hiyo imetokea leo alfajiri baada ya basi moja kudaiwa kugonga nyuma ya lori lililokuwa limesimama katika barabara hiyo ya Morogoro to Dodoma. Tunamshukuru Mungu, wenzetu wamenusurika. Basi moja kati ya manne tuliyokuwa tunasafiria limepata ajali na baadhi ya wenzetu wamejeruhiwa na kukimbizwa hospitali za Uhuru na Benjamin Mkapa kwa ajili ya matibabu. Hatujui hadi sasa wenzetu wanaendeleaje, nasi bado tupo eneo la ajali, amesema mbunge huyo ambaye hakutaka jina lake kuandikwa kwa kuwa si msemaji wa bunge. Msafara huu ambao ulitakiwa kupita Chalinze na Tanga kwenda Mombasa umejumuisha wabunge na watumishi wa bunge zaidi ya 120 wanaokwenda kushiriki michezo mbalimbali inayotarajiwa kuanza kesho Disemba 7 hadi Disemba 17 mwaka huu na kushiriki timu za bunge ya nchi 7 ikiwemo bunge la Afrika Mashariki. Savey TV tunaendelea kumtafuta msemaji wa bunge ili kupata undani wa tukio hili. Tutajua zaidi pamoja na msemaji wa jeshi la polisi Tanzania, Naibu Kamishna wa Polisi DCP David Misime. Habari, nikukaribishe na karibu katika chaneli yako nzuri kabisa ya Savey TV ambayo inakupa habari za kila siku za ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa habari iliyotufikia hivi punde ni kuhusiana na wabunge zaidi ya 50 waliokuwa wakisafiri kwa basi kutoka Dodoma kwenda nchini Kenya kushiriki michezo wamepata ajali eneo la Mbande mkoani Dodoma. Wabunge kadhaa wamepata majeraha ya mwili kutokana na ajali hiyo. Na imeelezwa kuwa basi hilo la bunge lilikuwa katika mwendo wa kawaida kabisa. Ilikutana na changamoto ya gari jingine lililokuwa limeangusha mizigo barabarani, na wakati dereva akijaribu kukwepa mizigo hiyo, ndipo basi hilo lilipata changamoto ya kuelekea polini na kuacha njia. Mashuhuda wa ajali hiyo wamesema kwamba miongoni mwa wabunge waliojeruhiwa ni pamoja na mbunge wa Kalenga Jackson Kiswaga, mbunge wa Iringa mjini Jessica Masambatavangu, mbunge wa viti maalum Chadema Grace Tendega. Shuhuda huyo alisema basi lililopata ajali ni moja kati ya mabasi manne ya Shabiby yaliyokuwa yanawasafirisha kwenda kwenye mashindano ya wabunge ya Afrika Mashariki Mombasa, Kenya. Amesema kuwa ajali hiyo imetokea leo alfajiri baada ya basi moja kudaiwa kugonga nyuma ya lori lililokuwa limesimama katika barabara hiyo ya Morogoro to Dodoma. Tunamshukuru Mungu, wenzetu wamenusurika. Basi moja kati ya manne tuliyokuwa tunasafiria limepata ajali na baadhi ya wenzetu wamejeruhiwa na kukimbizwa hospitali za Uhuru na Benjamin Mkapa kwa ajili ya matibabu. Hatujui hadi sasa wenzetu wanaendeleaje, nasi bado tupo eneo la ajali, amesema mbunge huyo ambaye hakutaka jina lake kuandikwa kwa kuwa si msemaji wa bunge. Msafara huu ambao ulitakiwa kupita Chalinze na Tanga kwenda Mombasa umejumuisha wabunge na watumishi wa bunge zaidi ya 120 wanaokwenda kushiriki michezo mbalimbali inayotarajiwa kuanza kesho Disemba 7 hadi Disemba 17 mwaka huu na kushiriki timu za bunge ya nchi 7 ikiwemo bunge la Afrika Mashariki. Savey TV tunaendelea kumtafuta msemaji wa bunge ili kupata undani wa tukio hili. Tutajua zaidi pamoja na msemaji wa jeshi la polisi Tanzania, Naibu Kamishna wa Polisi DCP David Misime.